Jana tarehe 25 mwezi Machi, chama chetu kilipata barua kutoka Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ambayo pamoja na mambo mengine ilieleza kusudio la serikali kutaka kukifuta chama chetu cha ACT Wazalendo. Barua hiyo ilieleza mambo matatu yaliyosababisha ofisi ya msajili ituandikie kusudio hilo ovu juu yetu. Kwanza, ilizungumza kuhusu hoja zinazohusiana na ukaguzi wa hesabu za chama chetu uliofanywa na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG. Pili, vitendo vya kuchomwa hadharani kwa bendera na kadi za chama cha CUF, na tatu, matumizi ya neno takbir kama yalivyoonekana katika baadhi ya video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Naomba niwaeleze kwa kina kuhusu hoja moja baada ya nyingine. Ndugu wa Tanzania, barua ya msajili wa vyama iliyotufikia jana inasema imeona picha zinazoonyesha wanaodaiwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo wakichoma bendera na kadi za chama cha wananchi CUF. Katika hili, msajili mwenyewe anaonyesha kwamba hana uhakika kama kweli wahusika ni wanachama wa ACT Wazalendo. Inashangaza kwamba anafikia uamuzi wa kutuandikia barua ya kutisha kufuta chama chetu kwa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hana uhakika nazo. Chama chetu kina orodha ya wanachama. Wanachama wanapewa kadi. Sisi tuna dhamana na wanachama wetu. Msajili alipaswa ajithibitishie kwamba hao wanaowatuhumu kwamba wamechoma, wamefanya nini, kwamba ni wanachama wa ACT Wazalendo. Na nina hakika hawezi kwenda mbele ya mahakama akathibitisha hilo, kwa sababu sisi tuna uhakika hao hawakuwa wanachama wetu. Msajili amezungumzia swala la takbir. Barua ya msajili inaeleza kwamba chama chetu kimevunja sheria ya vyama kwa sababu wanaodaiwa kuwa wanachama wetu wametumia maneno ya takbir kwenye shughuli za kichama na kwamba maneno hayo yana udini. Jambo hili limetushangaza sana na limetuudhi. ACT ni chama cha watu wenye dini zote na wale wasio na dini. Wote ni wanachama wetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. Katika katiba yetu ya chama tumeonyesha wazi kwamba hatufungamani na dini yoyote, na ndiyo sababu tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Katiba inakataza, katiba ya nchi inakataza vyama kusajiliwa kwa misingi ya dini au kabila au maeneo au rangi na kadhalika. Na katiba yetu iko wazi kabisa katika jambo kama hilo. Lakini sisi tunafahamu Watanzania wana dini zao na wana maneno yao ambayo ni ya kawaida kutumika na hayamaanishi udini wowote ule. Leo hii, ndugu waandishi, viongozi karibu wote wa serikali hufungua hotuba zao kwa kusema maneno kama Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo, au asalamu alaikum, na hakuna anayesema kwamba huo ni udini. Jambo hili tunawaachia wanazuoni na waumini wa dini ya Kiislamu waeleze vizuri na kumfahamisha msajili kwamba hakuna udini wowote katika neno hilo la kutiana hamasa kwa wahusika. Na natoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu Watoe fatwa kuhusu hili. Kama Muislamu kusema takbir ni udini, Sheikh mkuu atoe fatwa ili wale wanaosalimu kwa salamu za kidini kwenye shughuli mbalimbali nao pia wafanyaje? Wazuiwe. Pia viongozi wa dini zetu zote za Kikristo watueleze kama salamu za kidini ambazo huwa zinatolewa kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, au mtu akisema Mungu mkubwa, maana yake takbiri Allahu Akbar, Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Sasa mtu akisema Mungu mkubwa, viongozi wetu wa dini, taasisi za kidini, CCT na kadhalika, watoe maelezo ya jambo hili, kwa sababu msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa.